Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni, lakini kwanza ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Viongozi wa dunia, wanasiasa na macelebrity ni miongoni mwa maelfu ya watu binafsi waliobainika kuficha utajiri kupitia mtandao wa makampuni ya siri. Makasisi wa Ufaransa wamewanyanyasa kingono zaidi ya watoto 200,000 katika kipindi cha miaka 70. Asilimia 15 tu ya dozi za chanjo ya korona zimepelekwa katika mataifa husika kutokana na ahadi ya Marekani ya dozi bilioni 1.1. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu kashfa ya Pandora ambapo viongozi wa dunia, wanasiasa na macelebrity ni miongoni mwa maelfu ya watu binafsi ambao wamebainika kuficha utajiri wao mkubwa kupitia mtandao wa makampuni ya siri. Ugunduzi huo unaojulikana kama Pandora Papers ni sehemu ya takriban majalada milioni 12 iliyopatikana kwa siri kutoka kwenye kumbukumbu za makampuni kadhaa ya kisheria ambayo ilionyesha siri iliyopo kuhusu uwekezaji wa fedha kwenye mabenki maarufu kama offshores. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Henry Ridgwell.
Miongoni mwa ugunduzi wa kushangaza sana katika Pandora Papers ni utajiri uliofichwa na Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na familia yake. Ugunduzi umeonyesha kuwa familia ya Aliyev na washirika wao walikuwa na mali nchini Uingereza zenye thamani ya dola milioni 544 katika muda wa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Rachel Davis Teka wa kundi linalopambana dhidi ya rushwa katika Transparency International anaelezea zaidi.
Since this family took power, they have control of many of the country's vital industries and its natural resources, and used that to amass wealth.
Tangu familia hiyo ichukue madaraka mwaka 1993, ilichukua udhibiti wa viwanda vingi muhimu nchini humo na rasilimali za asili, na walitumia vituo hivyo kujilimbikizia utajiri.
And this has been done at the expense of the people of that country.
Hili limefanywa bila ya kuwajali wananchi wa nchi hiyo.
These
Kuna watu ambao wameathirika sana kwa sababu ya viongozi wao kuchukua rasilimali ambazo zilikuwa washirikiane miongoni mwa raia wa nchi hizo.
are not events without harm. There are people who are suffering because their leaders are taking resources which should be shared out amongst those countries' citizens.
Nyaraka zilizovuja zimeonyesha kuwa Mfalme Abdallah wa Jordan alijenga hekalu la siri nchini Marekani na Uingereza yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 100. Akiongea Jumatatu, Mfalme Abdallah ameyapinga madai hayo kuwa alikuwa akijaribu kuficha utajiri wake.
ما في شيء أنا بخبي أمام أي حدا، لكن نحن أقوى من هيك، وهي مش أول مرة الناس استهدفوا الأردن.
Hakuna ambacho nataka kukificha kwa mtu yeyote, lakini sisi tuna nguvu zaidi kuliko hili, na hii si mara ya kwanza kwa Jordan kulengwa.
Mawaziri wa Pakistan na familia zao, washirika wa karibu wa Waziri Mkuu Imran Khan, wamegundulika kuwa wanamiliki makampuni ya offshore yenye thamani ya mamilioni ya dola. Khan amesema watachunguzwa. Waziri Mkuu wa Czech Andrej Babis alitumia makampuni yaliyopo visiwani maarufu kama offshore companies ili kufadhili ununuzi wa nyumba zenye thamani ya dola milioni 22 nchini Ufaransa. Babis anashiriki katika uchaguzi wiki hii. Katika mdahalo kwenye television siku ya Jumapili, alitetea hatua zake.
Peníze.
Fedha zilitolewa kutoka benki ya Czech. Fedha zilikatwa kodi, zilikuwa fedha zangu na zilirejeshwa Jamhuri ya Czech.
Pia imebainika kwamba Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na wanafamilia wake sita wamehusishwa na dazeni ya makampuni ya offshore, moja ikiwa na thamani ya zaidi ya dola milioni 30. Hakuna ushahidi kwamba familia ya Kenyatta iliiba fedha zozote za serikali. Harakati nyingi zilizogunduliwa na Pandora Papers ni pamoja na matumizi ya makampuni ya offshore ilikuwa ni kisheria. Kuna jambo moja kuu ambalo limebainika kwa wengi: London, mji mkuu wa Uingereza, na maeneo yake yamehusishwa katika hilo, kama vile visiwa vya British Virgin vinatoa mtandao wa siri wa muundo wa kisheria uliopangwa mahususi kuficha nani hasa anamiliki fedha hizo, anasema Davis Teka.
You can buy UK property anonymously if you use a company that's registered and formed in an overseas territory where
Unaweza kununua mali kwa siri kama unatumia kampuni ambayo imeandikishwa na kufunguliwa katika maeneo ya nje ambako kuna usiri hivi sasa. Pia unaweza kununua huduma za kifahari kwa ajili ya matajiri duniani. Bahati mbaya, tuna wasiwasi kuhusu kiwango cha wataalam, wahasibu, mawakili, wataalam wa uuzaji wa majengo ambao wanafurahia kuwasaidia watu wenye vitendo vya ufisadi.
Chama cha Conservative cha Uingereza kimekumbwa katika shutuma baada ya kuvuja habari kwamba wafadhili wake wamehusishwa katika kashfa ya rushwa.
Chancellor Rishi Sunak Jumatatu amekanusha kwamba hadhi ya London kuhusu kukwepa kodi ilikuwa ni aibu na kusema kuwa rekodi ya serikali katika kukabiliana na rushwa ilikuwa na nguvu sana. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami. Tujielekeze huko Ufaransa ambapo makasisi wa nchi hiyo wamewanyanyasa kingono zaidi ya watoto 200,000 katika kipindi cha miaka 70. Taarifa ya uchunguzi mkubwa iliyotolewa Jumanne imegundua hilo na waandishi wake wamelaumu kanisa Katoliki kwa kufumbia macho suala hilo kwa muda mrefu. Kanisa limeonyesha kutokujali na ukatili kwa miaka mingi kujilinda lenyewe badala ya waathirika wa unyanyasaji, alisema Jean Marc Sauve, mkuu wa tume iliyokusanya ripoti hiyo. Waathirika wengine walikuwa ni wavulana kuanzia umri wa miaka 10 hadi 13. Kanisa sio tu halikuchukua hatua mahususi kuzuia unyanyasaji, lakini lilishindwa kutoa ripoti na mara nyingine liliweka wavulana hao katika mazingira ya pamoja na wanyanyasaji hao. Mkuu wa mkutano wa maaskofu wa Ufaransa Eric Molins amesema kanisa hilo limetia aibu.
Aux personnes qui ont été victimes de tels actes de la part de prêtres, de religieux, de religieuses ou d'autres personnes dans l'Église, j'exprime ma honte, mon effroi, ma détermination à agir avec elles pour que le refus de voir, le refus d'entendre, la volonté de cacher ou de masquer les faits, la réticence à les dénoncer.
Kwa wale walioathiriwa na vitendo vya makasisi, dini au vingine katika kanisa, ninaeleza aibu yangu, kusikitishwa kwangu dhidi ya vitendo ambavyo vilikataliwa kuonekana, kusikika, uamuzi wa kuficha na kuziba ukweli, kusita kulaani hadharani kutoka kwenye mitazamo ya viongozi wa kanisa, makuhani na wachungaji na waumini wote.
Kufichuliwa huko nchini Ufaransa ni kwa hivi karibuni ambapo kumelitingisha kanisa Katoliki baada ya matukio ya kashfa za unyanyasaji wa kingono kote duniani yaliyohusisha watoto mara nyingi. Na wakati Kenya ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, baadhi ya wanasiasa wameonekana kuegemea kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii ya watu mashuhuri kama wasanii na vijana katika kutafuta uungwaji mkono, ikiwa ni njia mpya inayoshika kasi ya kutaka kuvutia kuongeza idadi ya wapiga kura. Uba Abdi anatuarifu kwamba hali hiyo imezusha mvutano mpya kati ya Wakenya.
Mwanaharakati kijana mkazi wa Nairobi Dan Rai ni mmoja wa vijana wengi hapa nchini wanaotumia mitandao ya kijamii kila siku. Anasema kuwa siasa ni moja ya eneo ambalo vijana wengi wa Kenya kama yeye hutumia kufikisha ujumbe mitandaoni. Swali ni je, siasa inatumika kwenye mitandao kama inavyofaa kwa jamii?
Ukiangalia kwa upande wa siasa, naona kama kuna upande mwingine hao watu including me tunatumia vibaya katika hii maneno ya siasa. Because mimi kazi yangu ni kuweka tu zile vitu ule mtu na support. Na support fulani fulani, na support fulani fulani, hiyo ndio naona kama naeka. Na nakuja kuchafua ile jina ya wengine. Na wengine pia wanaweka upande wao kuchafua jina ya huyu mtu nataka. Sasa unapata kama kuna kuvutana kwa social media, which is not good.
Vijana ni asilimia 75 ya raia wa Kenya, na hilo linapelekea ukweli kuwa uchaguzi wa mwaka 2022 utaamuliwa kwa kiasi kikubwa na kura za vijana. Wanasiasa wanafahamu hilo na wengi wanaegemea kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii kwa kuwatumia vijana wenye ushawishi mkubwa kwenye jamii. Hata hivyo, Dan Rai anasema kama vijana hawatatumia mitandao ya kijamii kwa umakini na kuandika habari potofu, inaweza kuleta shida na migogoro mikubwa kwenye jamii.
2022 utapata kama uchaguzi unafanyika. Mimi niende hata kwa polling station nione kama ule candidate wangu ameshinda ama hajashinda, but kwa social media nitaweka like ameshinda. Ule mwingine akuja aweke yake. Unaona kama watu wameweza kugongana.
Idadi kubwa ya vijana Kenya hawana ajira iliyo rasmi, na mara nyingi wanasiasa hufaidika na hali hii wakati wa uchaguzi kwa kuwavuta vijana kwenye mikutano ya kisiasa na ahadi za ajira, ustawi na kutimiza ajenda zao za ujana, wakiwahamasisha dhidi ya wapinzani wao wa kisiasa. Baadhi yao wakipewa kazi za kuandika kwenye mtandao, hatua ambayo Frederick Ongweno, mkurugenzi mkuu wa shirika la Inter-Region Peace Network, anasema ina athari kubwa.
Kwa hivyo utapata kwamba siku zote wale ambao wanataka kupitisha ujumbe, iwe ni wanasiasa ama serikali, kuna ile hatua ya kuweza kuwaweka hawa tunaoita mabloggers kuweza kupitisha huu ujumbe wao, na mara nyingi utapata kwamba ujumbe wanaopitisha siku zote wanasema kwamba anayelipia huo ujumbe ama anayekulipa atataka kwamba ujumbe huo unafuata mkondo fulani. Kwa hivyo Kuna ile athari ya kupata kwamba ukweli kidogo unatiwa chumvi ya kadri, kupita namna mambo yanafaa kuwa.
Hata hivyo, Frederick Ongweno anasema kufunga mitandao wakati wa uchaguzi sio jambo zuri.
Inasaidia kuleta ile ambayo tunaita uwajibikaji kwa serikali, kwa zile taasisi ambazo zinasimamia upigaji kura kama vile IEBC hapa nchini Kenya, na kuona kwamba kuna uwajibikaji. Kwa hivyo kuifunga nadhani haitakuwa wazo zuri kabisa.
Baadhi ya wakazi wa Kenya wanasema siasa inaweza kufanyika kwa amani kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa zamani.
Fanye siasa kwa amani. Hata hapo awali hatukukuwa na mtandao na tulikuwa tunafanya siasa. Hapo awali hatukukuwa na Facebook na tulikuwa tunafanya siasa. Kwa hivyo tunaona kama mtandao pia, hawa watu ambao walileta mtandao waiangalie sana.
Asilimia 75 ya Wakenya ni vijana na wengi wao wanatumia mitandao ya kijamii kuwasilisha jumbe tofauti. Na sasa hofu ni kwa wanasiasa namna watakavyofanya kampeni zao kupitia mitandao ya kijamii uchaguzi mkuu unapokaribia. Na sasa ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii ni salama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ni wakati wa kupata habari za dunia kutoka kwingineko ulimwenguni, naye BMJ Muridhi.
Mmarekani mzaliwa wa Japani Syukuro Manabe, Mjerumani Klaus Hasselmann na Muitaliano Giorgio Parisi wameshinda tuzo ya Nobel ya fizikia ya mwaka huu kwa kazi yao ambayo imesaidia katika kutathmini na kuelewa mifumo migumu kama vile mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Nusu ya tuzo hiyo yenye thamani ya dola milioni 1.15 itagawanywa kwa kiasi sawa kati ya Manabe ambaye ana umri wa miaka 90 na Hasselmann kwa kubuni mfumo wa mfano wa hali ya hewa ya dunia na kutabiri kwa uhakika viwango vya joto duniani. Nusu nyingine itamwendea Parisi kwa kugundua kile kinachoelezwa kama hidden rules kuhusu kanuni za mienendo isiyo ya kawaida ya gesi na maji. Manabe kwa sasa yuko katika chuo kikuu cha Princeton hapa Marekani, huku Hasselmann akiwa kwenye chuo cha utabiri wa hali ya hewa mjini Hamburg, Ujerumani, naye Parisi akiwa katika chuo cha Sapienza mjini Rome, Italia. Afghanistan inaanza tena kutoa pasipoti kwa raia wake leo Jumanne, afisa mmoja mwandamizi wa serikali ya nchi hiyo amesema. Hii ni kufuatia ucheleweshwaji wa miezi kadhaa ambao uliathiri juhudi za wale waliokuwa wakijaribu kuondoka nchini humo kufuatia Taliban kuchukua udhibiti wa taifa. Mchakato huo ambao ulikuwa unaenda polepole hata kabla ya wanamgambo hao wa Kiislamu kuchukua tena udhibiti wa nchi hiyo kufuatia kujiondoa kwa wanajeshi wa Marekani, sasa utawawezesha wanaotuma maombi yao kupata vyeti vinavyofanana na vile vilivyokuwa vikitolewa na serikali ya awali, afisa huyo amesema. Alam Gul Hakan, kaimu afisa anayesimamia afisi ya pasipoti, amesema kati ya vyeti 5,000 na 6,000 vitatolewa kila siku na wanawake wataajiriwa ili kutayarisha vyeti vya wanawake, akieleza kwamba wanaume hawawezi kuruhusiwa kushughulikia vyeti vya wanawake. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amesema kwamba watalii wa kimataifa hawataruhusiwa kuzuru nchi hiyo hadi mwaka ujao. Morrison amesema ni wafanyakazi wenye taaluma na wanafunzi wa kigeni ambao wanapewa kipaumbele cha kuingia nchini. Kiongozi huyo amesema Australia ilikuwa inatarajia kufikia kiwango kilichowekwa cha chanjo za COVID-19 leo Jumanne, ambapo nchi hiyo ingeanza kufungua tena shughuli za kawaida. Asilimia 80 ya raia wake wenye umri wa miaka 16 na zaidi wamepata dozi mbili kila mmoja za chanjo hiyo. Wiki jana Morrison aliainisha mipango ya serikali ya kuruhusu raia kufanya safari za kimataifa kuanzia mwezi Novemba, ambayo itakuwa ndio mara ya kwanza tangu walipoweka masharti makali ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona mnamo mwezi Machi mwaka jana. Kwa sababu ya janga hilo la korona, uhamiaji umepata pigo kubwa katika nchi hiyo tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, pamoja na kuwa na athari kubwa kwa vyuo vikuu ambavyo hutegemea sana ada inayotozwa wanafunzi wa kimataifa.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yuko Ufaransa.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika sehemu ya pili tutakuwa na taarifa za afya. Lakini hivi sasa tuangalie taarifa ambayo nimekudokeza hapo awali kwamba Marekani ndio mhisani mkubwa ulimwenguni kutoa misaada ya chanjo za COVID-19, ikiwa imeahidi kupeleka dozi bilioni 1.1 kote ulimwenguni katika mapambano dhidi ya janga la corona. Hata hivyo, kufikia sasa ni asilimia 15 pekee ya chanjo zilizoahidiwa zimepelekwa katika mataifa hayo, kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa VOA Patsy Widakuswara. Harrison Kamau anasoma taarifa yake kutoka chumba chetu cha habari.
Kwa kila dozi moja ya korona inayotolewa hapa Marekani, dozi tatu zinapelekwa kwenye mataifa ya nje. Hiyo ndiyo ahadi iliyotolewa na Rais Joe Biden katika kukabiliana na janga hilo duniani.
The United States is buying another half billion doses of to donate to low and middle-income countries around the world.
Marekani inanunua dozi nyingine nusu bilioni za Pfizer ili kupelekwa kwenye mataifa ya kipato cha chini na cha kati ulimwenguni.
This is another half billion doses, all be shipped by this time next year.
Mwaka ujao wakati kama huu kutakuwa na shehena nyingine dozi nusu bilioni zitakazopelekwa kwenye mataifa hayo ili kufikisha zaidi ya dozi bilioni 1.1 zitakazokuwa zimetolewa.
And it brings our total commitment of donated vaccines to over 1.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba tayari chanjo milioni 172 zimepelekwa kwenye mataifa ya nje, ikiwa ni sawa na asilimia 15 ya bilioni 1.1 zilizoahidiwa na Marekani. Ikulu ya Marekani inasema kwamba dozi nyingine zaidi ya milioni 200 zitapelekwa ifikapo mwisho wa mwaka huu, wakati dozi milioni 800 zitakazobaki zikipelekwa ifikapo Septemba mwaka ujao. Krishna Udayakumar kutoka chuo kikuu cha kimataifa cha uvumbuzi wa kiafya cha Duke Global Health anasema
The claim about being the arsenal of vaccines for the world is a great talking point.
Madai kwamba Marekani ndiye mtoaji mkubwa wa chanjo duniani ni mazuri, lakini ni swala linalohitajika kufanikishwa kwa vitendo, sio swala la kutoa ahadi za misaada pekee.
It would be great to see it put into action, but that can't just be about donation pledges. So I do think when we talk about can't just be about donation pledges.
Nafikiri ni vyema wakati tunapozungumza kuhusu utoaji wa chanjo, ni vyema pia kufahamu ni nani anayezipokea.
So I do think when we talk about access and supply of vaccines, we have to look at the overall picture of who's actually getting access.
mashirika ya kibinadamu yanasema asilimia 80 ya dozi zinazotolewa zinakwenda katika nchi tajiri na chini ya asilimia 1 zinakwenda kwenye nchi za kipato cha chini. Data zilizokusanywa na kampuni ya Airfinity inayofuatilia kiasi cha idadi ya chanjo hapa Marekani, Umoja wa Ulaya, Uingereza, Canada na China, mataifa yenye ziada ya chanjo hizo, zinaonyesha kwamba yana dozi zaidi ya milioni 670 kufikia mwishoni wa Septemba, hata baada ya mataifa hayo kutoa chanjo ya tatu maarufu kama booster kwa watu wake walio na umri wa zaidi ya miaka 12. Robbie Silverman kutoka taasisi ya Oxfam America.
You now have a situation where you have rich countries, Times
Kuna hali ambayo mataifa tajiri yana dozi mara tatu zaidi ya zile zinazohitajika.
and there's a real risk one, the world, two, we may not be able to
Kuna hatari kubwa sana kwa kuwa mataifa mengi maskini yameachwa bila chanjo. Tatizo jingine ni kwamba hayataweza kutumia chanjo zote hizo.
we may not be able to use supply. We're already seeing rich countries essentially waste millions and millions of doses expire before they can be used.
Tayari tumeshuhudia mataifa tajiri yakitupa mamilioni ya dozi baada ya kuharibika kabla ya kutumika.
Wanaharakati wanasema kwamba Marekani inahitaji kuongeza shehena ya chanjo hivi sasa pamoja na teknolojia. Shirika la Afya Duniani WHO tayari limebuni jukwaa la mRNA na kushirikiana teknolojia lenye makao yake makuu Afrika Kusini. Data za kampuni ya Airfinity zinaonyesha kwamba makampuni ya kutengeneza chanjo za COVID yanazalisha dozi bilioni 1.5 kwa mwezi, wakati tayari zaidi ya dozi bilioni 6 zikiwa tayari zimetolewa kote ulimwenguni. Lengo la WHO la kutoa dozi zilizobaki bilioni 5 huenda likafikiwa iwapo mataifa tajiri yataongeza ukarimu wao. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yuko Paris kwa ajili ya kukutana na maafisa wa Ufaransa kwa ajili ya kujaribu kurekebisha uhusiano baina ya washirika wa nchi hizo mbili kufuatia mzozo wa usalama kati ya Marekani, Uingereza na Australia. Waziri Blinken leo alianza kwa kukutana na waziri wa mambo ya nje Jean-Yves Le Drian, na alipoulizwa ataihakikishia vipi Ufaransa kwamba itaweza kuiamini Marekani, Blinken aliwaambia waandishi wa habari, tutakuwa na nafasi ya kuzungumza baadaye. Utawala wa Rais Joe Biden ulitangaza Septemba 15 mpango mpya wa usalama wa pamoja na Australia na Uingereza. Chini ya mpango huo, Australia itapata manuari 8 zinazotumia nishati ya nyuklia zitakazojengwa ndani kwa kutumia teknolojia ya Marekani. Tukitoka hapo tuelekee katika taarifa nyingine zinazogonga vichwa vya habari. Ni kwamba baada ya takriban miaka miwili ya kutengwa kimataifa kufuatia kufungwa kwa shughuli kutokana na janga baya la korona, Korea Kaskazini inadokeza kuwa inaweza kuwa tayari sasa kwa mazungumzo na Marekani. Korea Kaskazini hivi karibuni ilichukua hatua za awali kuelekea kurekebisha ushirikiano na Korea Kusini, kurejesha njia za simu maarufu kama hotlines, ikiwa inataka kudhibiti mvutano wa ndani wa Korea. Wizara ya Muungano ya Seoul ambayo inashughulika na ushirikiano wa Kaskazini imesema inaamini kwamba uamuzi wa Pyongyang kufungua tena njia za simu utaweka msingi wa kipindi kirefu cha urafiki wa uhusiano mpakani. Maafisa wa Korea Kaskazini pia wameonyesha ishara kwamba hatua kubwa zinaweza kuja, ikiwemo mkutano baina ya viongozi wa juu wa nchi na mazungumzo kwa ajili ya kumaliza hali yao ya vita. Licha ya kwamba inafikia Korea Kusini, Korea Kaskazini haijaonyesha kwamba inataka kuanza mazungumzo na Marekani. Korea Kaskazini imekataa au kupuuzia mapendekezo ya Marekani kufanya mazungumzo bila masharti. Na kabla tujakamilisha matangazo yetu ya leo, ni siku ya Jumanne na tunayo makala ya afya hivi leo. Basi tunajielekeza huko Kenya ambapo taarifa yetu inaeleza kwamba ukataji wa kilimi ni mojawapo ya tamaduni zinazoendeshwa sana katika jamii barani Afrika, haswa pwani ya Afrika Mashariki. Wanaofanya shughuli hii husema ukataji wa kilimi husaidia kutibu matatizo ya kukohoa. Je, kukata sehemu hii ni sawa? Na madaktari wa tiba za kisasa wanasemaje? Tuungane naye ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, ili kutuarifu zaidi kwa kuwa amefuatilia taarifa hii.
Kilimi ni sehemu iliyo ndani ya mdomo wa binadamu, inaning'inia katikati ya tonsils mbili kwenye koo. Kazi yake kuu ni kuzuia mtu kupaliwa anapomeza chakula na kuzuia kisiingie sehemu ya ndani ya pua. Jamii ya Afrika imekuwa ikitumia tiba ya jadi ya madaktari wa kienyeji kukata sehemu ya kilimi.
Mi binafsi nilifanyiwa, lakini nilikuwa mtoto ndo nilifanyiwa. Kwa hiyo ninashukuru pia, haikunitatiza, na hata sasa mtoto wangu pia tangu nimemleta mpaka sasa naona anaendelea vizuri. Kwa hiyo daktari ni mtaalam na pia yuko sawa.
Hapa ni kwa mtabibu wa kienyeji anayefanya kazi ya kukata kilimi Mombasa. Ni shughuli ambayo hufanywa kwa masekunde. Daktari hutumia kifaa hiki kama makasi na kijembe cha upasuaji kukata kilimi. Wanaofika hapa wengi ni watoto, japo wapo watu wazima wanaofanyiwa tiba hii.
Kusema kweli, dalili mara nyingi huwa ni kukohoa, ukila kitu kama ambayo unataka kutapika, na hiyo joto mwilini, especially kwa watoto katika hii forehead huwa kuna joto nyingi sana. Urefu inategemea mahali ambapo ukimwangalia ndani kama iko kuwe kuna mahali unaweza ukashika na ukakata. Kama hakuna hiyo mahali unaweza shika na ukakata, hiyo kilimi si ya kukata.
Jacob hakusomea kazi hii, alirithi kutoka kwa babake. Ameifanya kwa zaidi ya miaka 10. Anasema janga la korona lilitatiza biashara yake. Idadi ndogo ya watu wanafika kutafuta huduma yake.
Wengi wameogopa. Hata mimi mwenyewe nikija nikikuangalia huwa ninaogopa kwa sababu sijui kama wewe uko nayo ama huna. Sasa hiyo huwa niko na wasiwasi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa huo muda wote mpaka sasa hivi bado tokea COVID ianze mpaka leo unaona bado niko sawa.
Madaktari wa tiba ya kisasa wanazungumziaje ukataji wa kilimi?
Sasa ukiwa na saratani kwenye kilimi, lazima kikatwe.
Sababu nyingine ambayo inaleta kilimi kikatwe, watu wengi watakwambia kilimi kikubwa, lakini ukikiangalia kilimi si kikubwa. Lakini iko wakati mwingine ambao kilimi ni kweli kinakuwa kirefu, kirefu sana mpaka kinalalia kwenye ulimi. Sasa kikiwa kirefu hivyo kweli kitaleta kutekerenya tekerenya kwenye koo na kusababisha mtu labda akohoe. Lakini kwa wingi wanasema nina kilimi kirefu, na ukiangalia si kirefu cha kuhitaji kukatwa. Sababu nyingine ambayo hivi sasa sana pia inatumika watu wanakatwa kilimi ni wale ambao watu wanakoroma. Wanakoroma sana, wanapata shida kupumua wakilala.
Wale wanaotafuta tiba kutoka kwa madaktari wa kienyeji huhusisha kikohozi sugu kama sababu ya wao kukata kilimi. Lakini Daktari Elmawi anasisitiza kuwa sio kila kikohozi kinasababishwa na kilimi. Ingawa ukataji wa kilimi hauna madhara yoyote kwa aliyekatwa, mbinu za jadi zina hatari zake haswa kwa watoto.
Watu ambao wanakatwa wengi ni watoto, wanaona kwa hawataki kutulia wanapokatwa. So mtu katika kupigana pigana ile wakati wa kukatwa anakatwa vibaya, anakatwa sehemu ambazo alikuwa haihitajiki zikatwe, zinakatika. Hiyo tunaona. Ya pili, kutoka damu nyingi sana. Wengine ile damu kama wanavyotarajia itasimama, haisimami. Tushapata watu ambao wanapoteza maisha yao kwa ajili ya kukata kilimi tu.
Naam, ni dawati la michezo. Victor Wembanyama ni mchezaji chipukizi wa basketball kutokea Ufaransa anayetabiriwa kufanya mambo makubwa katika mchezo huo, huku wengi wakisema ni mchezaji ambaye atacheza na kuwa na mafanikio ya NBA siku zijazo. Sunday Shomari ana taarifa zaidi.
Wembanyama anasema hajawahi kuwa na wasiwasi wa yeye kufanikiwa katika mchezo wa basketball, ambapo wachambuzi wanasema hakika ni kinda atakayecheza NBA siku za karibuni.
It has never been a pressure, and I hope it will never become one.
Sina wasiwasi na siko na ulazima wa kucheza NBA. Sifuati kile watu wanachosema kuhusu mimi, siweki hilo akilini mwangu.
And yeah,
Ninachofanya ni kucheza basketball na kuwa na furaha.
I don't really care about it. Like I'm not looking up what people say about me. Like this is not something again I keep on my mind.
Akiwa na futi 7 ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga pointi 3, timing nzuri na block nzuri, huku akiwa mzuri sana katika kutoa pasi. Anazungumzwa kama kinda aliyekamilika na ambaye atasumbua sana siku za mbele kwenye mchezo wa kikapu. Kwa sasa anacheza katika ligi ya Euroleague akiwa na timu ya Lyon Villeurbanne ya Ufaransa, na anasema yupo katika sehemu nzuri ya ukuaji wake katika mchezo huo.
It's the next logical step after leaving my home club, at Nanterre, where I spent 7 years.
Nafikiri ni stage ya maana baada ya kuondoka klabu ya nyumbani ya Nanterre nilipocheza kwa miaka 7. Naweza kucheza hapa Lyon kwenye Euroleague na ni ligi ya pili bora baada ya NBA.
I think it's the logical next step. I can play here in Lyon.
Nafikiri miaka hii miwili natakiwa kuwa hapa na itanisaidia kwenda mbali zaidi kwenye mchezo huu.
I can play the
Wembanyama ameingia mkataba wa miaka 2 na klabu ya Euroleague ya Lyon Villeurbanne baada ya kucheza kwa miaka 7 katika ligi ya basketball ya LNB Pro A na anatabiriwa kwa nyota wa siku zijazo wa NBA. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Barabara kabisa. Asante Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo, na kwa kudokeza tu mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga nasi hivi sasa, tumekuwa na taarifa mbalimbali, moja ikiwemo ni makasisi wa Ufaransa wamewanyanyasa kingono zaidi ya watoto wavulana wenye umri wa kati ya miaka 10 mpaka 13, watoto 200,000 katika miaka 70 iliyopita. Lakini taarifa nyingine katika makala yetu ya afya ilikuwa inahusu kuhusu ukataji wa kilimi. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote na kusihi tuonane tena hapo kesho katika matangazo mengine. Shukrani sana.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pahali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.